Mbunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya, na sasa nipo Rungwe ambapo tumeamua kuanzisha michezo kwa ajili ya jimbo zima yenye kata 29, lakini kwa sasa tumekwenda nusu kwa kata 10 kwanza, ili tuweze kuona vijana wetu na kuibua vipaji ambavyo tunaamini katika jimbo hili kuna wachezaji wazuri sana. La pili, tunafikiri kwamba michezo ni ajira, lakini michezo ni afya. Pia michezo inaleta amani. Tunaamini tunapoendelea na michezo hii tutaleta wadau mbalimbali ambao wanaweza kutambua vipaji vya vijana wetu, kwa sababu tusipofanya hivyo si wengi wakajua kwamba Rungwe kuna timu nzuri. Tunaifahamu Tukuyu Star imekuwa ni maarufu sana kwa muda mrefu. Sasa kuna vijana wengi na kuna timu kama za Ndanto, kuna timu za Kiwira, kuna Lupepo na timu nyingi tu ambazo zinafanya vizuri. Kwa hiyo tumeona tuanzishe ligi hii ili watu wetu waweze kujua, hususan watu wanaohusika na michezo wakiwemo Azam, wakiwemo timu kubwa kubwa zina uwezo wa kuja kuchukua vijana wetu hapa. Kuna Prison, kuna Mbeya City na watu kama hao. Kwa hiyo mimi kama mbunge na najua michezo ni ya muhimu sana, nikaona ni vyema nianzishe Mwakagenda Cup kwa ajili ya vijana wetu. Na tumeona leo timu ya ufunguzi Tukuyu Star pamoja na Rungwe Green wamefanya vizuri, na tunaamini timu zinazokuja pia zitakuwa na morali hivyo hivyo. Labda ni michezo kwanza ni afya, kwa magonjwa yasiyoambukiza ni muhimu sana kufanya michezo. Lakini la pili, wito wangu mkubwa sana wajitokeze kucheza kwa wale waliochaguliwa, lakini pia watu waje kuwashangilia, kwa sababu bila kushangiliwa huwezi kupata moyo mkubwa sana. Tunashukuru leo mwitikio umekuwa mkubwa sana, japo ni siku ya kwanza, tunaamini tunaenda kufanikiwa. Kwanza tutakuwa tuna zawadi ya ng'ombe yenye thamani ya milioni 1. Hii tumefanya kwa makusudi, na wengi walikuwa wanatamani fedha zaidi, lakini mimi nimeona nitoe ng'ombe ambayo kamati inayosimamia michezo hii ikisimamiwa na halmashauri, tunaamini itachagua ng'ombe mzuri wa hiyo thamani. Itakuwa ni zawadi ya kwanza. Lakini zawadi ya pili tumeweka 200,000 pamoja na mbuzi mzuri kabisa, atakuwa ni zawadi ya pili. Na zawadi ya tatu ni mbuzi huyo huyo, lakini pamoja na 100,000 pamoja na kuku kwa ajili ya kumpa mshindi wa tatu. Lakini tunaamini kuna zawadi ndogo ndogo ambazo ni nyingi sana kwa mchezaji bora, mchezaji mwenye nidhamu na vitu kama hivyo, ili kuendelea kuwajenga vijana wetu tayari kwa kwenda kucheza michezo iliyo nje ya wilaya yetu.
Nilivyosema, niseme tu ninawapongeza kwa kuweza kukubali kufanya kazi ya kuendeleza vipaji vya mpira katika wilaya yetu ya Rungwe. Ninaona kiongozi anaingia hapa, Enzi. Enzi utalipa fine, karibu. Lakini hakuna shida. Kimsingi tunachotaka kusema, michezo ni ajira, michezo ni amani, michezo ni afya. Na kwa katika tunapoendelea michezo hii ni lazima tujenge umoja kwanza kama vijana, pamoja na viongozi wa wilaya, pamoja na wananchi ambao wanatushabikia. Mimi binafsi ni mchezaji, lakini niko sana kwenye boxing. Mimi nacheza boxing na ni promoter wa boxer. Naamini mmesikia Red in Red Promotion, nilichezesha Mwakinyo na Katompa, na Novemba tunaendelea na Dullah Mbabe na wengine. Kwa hiyo mimi kwenye ngumi niko vizuri. Kwa hiyo hata mavazi ya michezo ya mpira ndiyo naanza kujifunza sasa. Kwa hiyo baada ya kusema hivyo, kwa sababu tuna mechi mbele yetu, nitaomba nitoe jezi kwa timu zinazocheza leo mbili. Ninapenda pia nizungumzie habari ya Injinia Mafwenga. Yeye ndiyo mkuu wa NEMC katika taifa hili, rais alimteua. Wakati ninamwelezea habari ya michezo hii, amesema anajitolea na nimekusha kumkutanisha na Enzi, anataka idhamini Tukuyu Star kwa gharama zote za michezo yao. Nafikiri Mafwenga uliambiwa, lakini kwa kuwa leo nimeiona green ya Kiwira, naamini nitamweleza kwamba kwa siku ya leo hizi timu mbili azibebe aweze kuzisaidia.